Watu wanaweza kukuchukia kwa sababu, sio kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya ulichokiota na kwa sababu ni watu wa mwilini. For instance, Yusufu aliota ndoto ya kwamba ndugu zake wanamuinamia. Hakutakiwa tu kuishia kucelebrate. Ndugu zake hawakuweza kuinterpret ile ndoto yake, wakazidi kumchukia, sio kwa sababu Yusufu alikuwa ni mrefu au mfupi. Walimchukia kwa sababu ya ndoto. Walipotafsiri, waliposikia ile ndoto, wakajua kwamba ndugu yao atakuwa mkubwa kuliko wao, japokuwa yeye alikuwa ni kijana mdogo. Sasa akili za kawaida za ndugu yake, kwa sababu ni watu wa mwilini, wakataka kumuua Yusufu bila kujua kwamba Mungu hakumpa Yusufu ile ndoto kwa sababu ya Yusufu. God did not give Joseph the dream because of Joseph. Ile ndoto Mungu aliipitisha kwenye nyumba ya Yakobo ili ampe Yakobo faida siku za baadaye. Mungu alimpa Yusufu ile ndoto ya ukuu katikati ya ndugu zake kwa sababu alitaka in the near future, in the future, Yusufu ndo alikuwa preservative wa familia yake.
Amen.
Yusufu ndo alikuwa mlinzi wa familia yake. So interpretation tu ya ndugu zake, walimwaza Yusufu kama tu mtu atakaye kuwa mkubwa kuliko wao, but they never went further kufikiri kwamba Yusufu huyu ambaye sisi kwetu ni mdogo ndo atakayetulisha miaka ijayo. Kwa sababu Biblia inasema Yusufu wakati yuko Misri na njaa imepiga, ile njaa haikupiga tu Misri, ile miaka 7 ya njaa haikuwa tu Misri, ni miaka ya 7 ya njaa iliyopiga ulimwengu wote.
Yes.
Na nyumbani kwa kina Yusufu pia kulikuwa na njaa. Biblia inasema baba yake Yusufu Yakobo akawaambia wanaye, na tuelekee Misri. Wakati ule Yakobo anatoa amri ya kwamba familia yake iende Misri na ndugu zake waende Misri kutafuta chakula, hakuwa na awareness ya kwamba Misri yuko mtoto, kwa sababu Yakobo by this time taarifa alionayo ni kwamba Yusufu amekufa. Remember, hakuwaambia vijana waende Egypt, hakuwaambia vijana waende Misri, kwa sababu alikuwa na awareness ya uwepo wa Yusufu Misri. Not harm people, kwa sababu haumjui ni nani atakuhitaji saa ngapi, ni nani utamhitaji saa ngapi.
Amen. Yes.
Do not harm people, especially who seems to have a dream that can help your future.
Amen.
Don't kill people. Don't destroy people. Usiwaharibu kwa maneno, usiwaharibu kwa matendo. Be sober. Be spiritual. Be detective. Uwe na uwezo wa kudetect hii ndoto alionayo huyu mtu, hili analolifanya nimsaidie tu, because you never know, probably hicho unachokiua ndio kingewasaidia kesho. Biblia inasema Yusufu alipoota ndoto, watch what the Bible says. Yusufu alipoota ndoto akamwambia ndugu zake, ndugu zake wakamchukia. They didn't know kwamba the brother they hate is the brother with the food tomorrow. Uambie ulimwengu, sema, Tanzania, usinichukie, nina jibu lako la kesho.
Ee Tanzania, usinichukie, na jibu lako la kesho.
Sema mimi ni mtu wa mbinguni, nimekuja kwa sababu sijazaliwa tu, sijazaliwa tu, nina jibu la nchi hii, nina jibu la taifa hili, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu wa mbinguni, nimekuja kwa sababu sijazaliwa tu, sijazaliwa tu, nina jibu la nchi, nina jibu la taifa hili.